Faidika na Mawaidha Online TV.
Jambo la pili akawaambia, wa qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih, na mmeisoma Qur'ani, mmejua nini Qur'ani yataka mfanye na nini Qur'ani haitaki mfanye. Sasa mmeisoma Qur'ani mkayajua yaliyo ndani yake, walam ta'malu bih, lakini hamkuweza kuifanyia kazi. Mfano, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya sala imefaradhishwa kwa waumini kwa wakati maalumu. Mtu hatekelezi sala ila kwa muda anaotaka yeye. Ana nini huyu? Alikuwa dukani kwake, alikuwa na shughuli zake, shughuli zake amezithamini zaidi kuliko wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote anayefanya haya, adhana yatolewa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ni mkuu, Allah ni mkuu, yeye aendelea na shughuli zake. Kaannahu yaqul, ni kana kwamba yeye anasema kazi zangu ni kuu kuliko Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama hatamki. Kutoitikia ule wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya biashara ni kana kwamba wasema biashara zako ni muhimu zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani imeeleza wala taqrabu zina, msikurubie zina. Mmefahamu waziwazi, lakini mmeishi pamoja na uchafu huo. Kwa hivyo mmeisoma Qur'ani na mkajua nini yaamrisha, nini haitaki mufanye, walam ta'malu bihi, na hamkuifanyia kazi, mkaishi mbali nayo kabisa, kana kwamba mnayapinga yale ambayo mliyosoma. Hii pia ni katika sababu ambazo dua zenu haziwezi kujibiwa.